Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amevishauri vyama vya siasa kujiandaa na uchaguzi mkuu kwa kufanya kampeni zenye muktadha wa maridhiano badala ya zile za kukamiana ili kuendelea kuilinda amani iliyopo nchini. Jaji Mutungi ameyasema hayo wakati wa mkutano wa mashauriano uliowashirikisha wadau wa uchaguzi ikiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia na taasisi za elimu ya juu jijini Dar es Salaam.
Hapa sote ni kujaribu kuimarisha dhana ya demokrasia ya vyama vingi. Dhana ya demokrasia ya vyama vingi si dhana ya kukomoana. Maana kuna kale kahali ka kutaka kukomoana, kukamiana. Nadhani hiyo sio dhana inayobebwa na demokrasia ya vyama vingi. Kuna msemo wa Kiswahili wengi tunajua, wanasema kwamba jamani, sote tunajenga nyumba moja, basi tusigombanie hizo fito. Nyumba kwa mantiki hii inamaanisha nchi yetu. Kama sote ni wachezaji wa huu mchezo wa siasa, basi tuucheze katika utaratibu wa makubaliano, maridhiano, tusiibomoe, tusiharibu nchi yetu. Lakini cha msingi pia tukumbuke kwamba kuna hii tunu ya amani ambayo imekuwa ni sifa ya nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Pia ni jukumu letu sisi wanasiasa tukabeba hii dhamana ya kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu katika kuendesha siasa zetu katika hali ya maelewano, maridhiano, pasipo kuichanachana hii nchi yetu katika kuingiza kwenye vurugu.
Mada tatu zimewasilishwa katika mkutano huo ambapo vyama vya siasa vimeshauriwa kutekeleza kazi zake kwa kuzingatia itikadi badala ya kufanya kazi zake kama wanaharakati, pamoja na ushirikishwaji wa makundi yote katika jamii. Katika hatua nyingine, msajili wa vyama vya siasa amevishauri vyama vya upinzani vinavyotaka kuungana kuja na kauli moja ya nia hiyo ili kupendekeza kubadilishwa kwa sheria, kwa kuwa kwa sasa sheria hairuhusu muungano wowote wa vyama vya siasa.